Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Ni siku ya mwisho katika zoezi la utoaji fomu pamoja na urudishaji fomu katika ofisi kuu ya wilaya ya Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Timu nzima Live Africa Media tuko tayari kukusogezea zile taarifa zote za kisiasa ambazo zinakuwa zinaibuka katika kila kona ya Bariadi mkoani Simiyu. Niko na mgombea hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo salama sana.
Salama kabisa.
Salama alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dr. Elia Anani Maduhu. Ni mtiania katika nafasi ya ubunge. Napigania nafasi ya kwenda kukiwakilisha chama chetu katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Nafasi ya ubunge.
Jambo gani ambalo lilikusukuma sasa hapo mpaka ukaamua kuchukua fomu na kwa ajili ya kuanza kugombea?
Jambo kubwa kwanza kabisa ni kuweza kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli, lakini pili ni katika kuweza kutoa ule uwakilishi wangu kwa maana kuweza kuliwakilisha ile jimbo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tatu pia nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kukifanya chama hiki kuwa chama cha watu wote. Na hatimaye pia hata sisi tunaweza kusubutu kuchukua hizi nafasi na pia kwa kuweza kurejesha nidhamu ndani ya chama. Maana mwisho siku naenda kwenye uchaguzi tukiamini kabisa uchaguzi utakuwa ni wenye haki na wa usawa. Kwa hiyo haya yote ndio yameweza kunisukuma mimi kuweza kuamua kuweza kupigania nafasi ndani ya chama chetu ili kuweza kuwakilisha jimbo hili katika Bunge la Jamhuri.
Sasa kwa nini, ni kitu gani sasa kilikusukuma wewe hapo kuweza kuchukua fomu siku ya mwisho?
Siku ya mwisho kwa sababu hizi tu ni protocol, lakini cha muhimu kabisa ni kwamba fomu ichukuliwe na irudishwe kabla ya saa 10. Na nafikiri ndio jambo ambalo nimeweza kulifanya kwa sababu hatushindani kuweza kuchukua fomu, lakini tunatakiwa tuzijaze, tusirudishe ndani ya muda, na mwisho wa siku wanachama wataweza kuamua ni nani wanaweza kumpa ridhaa ya kuweza kupeperusha bendera ya chama chetu.
Una wito gani sasa kwa Watanzania wa Bariadi ambao wanakutazama sasa hivi?
Wanabariadi kwanza, nipende kuomba ya kwamba mwanachama ambaye ataweza kuchaguliwa kwa kura za ndio katika mkutano mkuu waweze kumsupport na kuweza kumuunga mkono kwa sababu kupitia chama hiki cha Mapinduzi tumeweza kuona mabadiliko makubwa ambayo yameweza kufanyika. Kwa hiyo wanachama na wananchi wa Bariadi wazidi kukiunga mkono hiki chama na hatimaye mwisho wa siku maendeleo ya kweli yataweza kupatikana kupitia ndani ya chama hiki.
Asante sana kwa time yako.
Asante, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Live Africa Media, nilikuwa na moja kati ya mtiania ambaye siku ya leo amejitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu na muda si mrefu atakuja pia kuirejesha hii fomu.